Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Jamani, naogopa kufungiwa.
Hakuna kufungia, wewe lisifie lile pila tu. Anakufungia nani? Sifia lile pila.
Bwana, umewatazama wananchi dakika zote 90 wameshinda goli 4-1. Kwanza unazungumzaje mchezo wa leo?
Mchezo ulikuwa mzuri, nawapongeza Yanga kwa kupata ushindi wa magoli 4-1. Kwangu mimi kama mshabiki wa Simba naongea, anavyozidi kupata Yanga matokeo, mimi nafurahi kwa sababu jinsi timu yetu na uongozi wetu na jinsi inavyoendeshwa club, nani wachezaji wetu kwanza, yani mimi hata sielewi, yani mpaka kuongea sielewi, yani naona nachanganyikiwa kwa sababu Yanga kila siku anashinda. Sisi tukicheza michezo yetu goli moja, afu nakuta goli moja lenyewe kwa tabu. Kiukweli sielewi.
Kwa nini sasa uelewi?
Yaani sielewi, yani si Simba tunakwama wapi?
Mume lakini anakuvuta anakuambia njoo upande wa pili.
Siwezi kuhamia upande wa pili kwa sababu nitateseka, nikonde, nifanyaje?
Si unateseka?
Naipenda Simba lakini viongozi jamani, sisi tunaumia. Hem, kwanza dirisha dogo mtuletee vyuma vinavyoeleweka jamani, tunaumia sisi.
Tuanze hapa hapa. Chuma gani kutoka Yanga ungetamani kiingie kwa muda huu ukiambiwa haya nafasi moja ongeza pale?
Kwa Yanga sitaki.
Kwa nini hutaki Yanga?
Watasema sana, hapana. Mimi nataka vingine huko, yani kama tuliokuwa tunawategemea kina nani Mazoki na kuna mwingine yule wanamuita sio Adebayor, ambao sisi mashabiki wote wa Simba tulikuwa tuna imani na hao wachezaji, afu ukakuta hatujawaona na ndo tunachoumia sisi. Phiri kwangu mimi naamini kwamba ni mchezaji mzuri, tunamtegemea. Sasa ili dirisha dogo hatutaki mambo mengi.
Hutaki mbambamba.
Ikiwezekana kama hawana hela, sisi mashabiki tuna uwezo wa kuchanga tukasajili wenyewe wachezaji. Sisi tunaumia, unajua tunavyoona Yanga ananyanyuka kila wakati hapa anashangilia magoli, sisi tunaumia. Japokuwa na sisi tulimtandika mtu goli 5 hapa, lakini sisi watu tumetoka nao 1-1. Kwa nini hao wanawafunga goli 4? Sisi tunakwama wapi? Kiukweli mashabiki wa Simba wote sasa hivi
Wacha kwanza shemeji akubembele. Shemeji karibu bwana.
tunaumia.
Bana, shemeji naona mke leo anaumia kweli kweli.
Anaumia, ndio maana hata mtoto wangu leo kavaa Yanga tupu kwa sababu ya furaha.
Hakutaka tabu.
Unajua Yanga ina mihimili, yani Yanga ina mizizi. Ukianzia mashabiki mpaka makocha wote, yani Yanga. Ukiangalia hata wale makocha wa Yanga kuanzia viungo hadi wa magolikipa wakikaa hivi sehemu, unaweza kusema waigizaji wa filamu za kizungu. Lakini ukiangalia wale makocha wa Simba unaweza kusema hawa wacheza Tokomile au Mdumange. Kwa hiyo hapo kuna utofauti wa kocha hata wa Yanga na kocha hata wa Simba. Kuna uzuri wake, kuna ubaya wake. Ndio maana sisi tunakuta sasa hivi sisi tunakula miogo, tunashiba, tunanenepa. Ndio maana wao tumeipiga marufuku madawa ya kulevya, tuyataki. Ndio maana unakuta wao wanakamata na madawa. Kwa hiyo kuna klabu ya wauni na klabu ya mpira. Kwa hiyo mimi ninachosema tu kwamba Yanga tutaendelea kushinda, tuna wachezaji vizuri. Wewe angalia kama leo kaka Shuaboy kakaa benchi lakini hakuna matatizo. No bang, no nani sijui Diarra, lakini timu inacheza vizuri. Umeona pale Clement alivyoingia. Kwa ufupi sisi Yanga jamani, mtuache, Yanga ni timu bora sasa hivi. Anabiti tunasimama tena mechi ijayo dakika ya 40 47 47. Tunasimama 47 inayokuja. Basi mpaka 90.
Mpaka mshaanza kusahau.
Mpaka 90 nyingi.
Lakini wengine wanasema labda kuwafunga
Hivi unaweza kumaliza chapati 47?
Lakini wengine wanasema labda kuwafunga Singida Big Stars, wanasema ni kama tawi lenu hivi, yani ni kama vile mmetelezea ganda la ndizi.
Hakuna tawi katika mpira. Hakuna tawi. Sisi Singida hawa tumewapiga kimpira, mwenyewe umeona kabisa. Hat-trick ya Mayele umeiona kabisa kaondoka na mpira. Na tunasema ili pira ndio alichezewa Mwarabu kule Uarabuni. Kwa hiyo sisi yoyote haya unaosema kwamba hilo Simba tawi letu mbona tulikunguta mbili hapa, Mayele kapiga peke yake mbili.
Okay. Turudi huku sasa, mbio za kiatu zinaonekana. Hapo jana Moses Phiri alionekana kutikisa nyavu, Fiston Kalala Mayele hat-trick hii leo magoli 6-6, huku mchezaji wa Mbeya City akiwa juu akiwa na magoli 7. Tutarajie nini kutoka kwa Fiston Kalala Mayele?
Tena Mayele kapiga ana magoli 6 na hat-trick. Phiri ana hat-trick.
Huyo Sabilo hana hat-trick. Kwa hiyo Mayele yani yuko juu zaidi na ndo kashaanza kuchangamka. Pale mwanzo alikuwa na uchungu sababu mke wake mjamzito, lakini Mwenyezi Mungu ajifungua toto dume limekuwa bonge la dume la mbegu kama Mayele, na ndio maana sasa hivi kachangamka kwa sababu mke wake ajifungua salama. Ndio maana hata alivyopiga goli akaona lelea mwana kwamba sasa hivi jamani mimi nalea. Alivyowafunga wale Zalani sio wale akawa kama anaika ujauzito hivi. Sasa hivi mama kashajifungua fresh. Yeye mama anasema mimi kazi yangu kumzalia Mayele tu. Mayele wewe cheza mpira.
Kiwango cha Faisal Salum Abdallah Feitoto unakizungumziaje leo?
Feitoto anaweza kucheza hata PSG. Feitoto ni mchezaji mzuri, anageuka na mpira, unaona mwenyewe kabisa anatoa pasi za uhakika, anapiga miguu yote. Kwa hiyo Faisali ni mchezaji ambaye sio kiwango hichi kusema ukweli. Ila sisi bila mkumbuka Diamond Platnumz alisema kwamba sisi wanamuziki tunaweza kupiga promo, wanamuziki wetu wakafanya vizuri, ila watu wa mpira hamna promo za kumfanya mchezaji wenu aonekane nje ya nchi. Wanamuziki wanaweza, sisi hatuwezi bado. Hivyo Faisali tumemzoea au Faisali tunamjua. Faisali ni mchezaji mzuri sana ambaye anafaa kwenda PSG kucheza. Lakini sisi tunamwangalia na mtu akija anakuja na hela ndogo, lakini Faisal ngopo Nigeria sasa hivi alishauzika.
Sasa yako maneno mengi wapinzani bwana kutokea jiji la Chamazi wanataka kugonga hodi na kuingia moja kwa moja mpaka Jangwani na kumchukua Faisal Salum Abdallah Feitoto.
Wanataka kutrendi tu kwa sababu Faisal ana mkataba wa miaka 5. Faisal si hatuuzi zaidi ya bilioni 2. Ukija bilioni 2 tunakuuzia, ataenda Chamazi. Si unamwona mtoto mdogo yupo pale sasa hivi. Kwa sababu ujue unaweza ukampanga Aziz Ki, Faisali, Clement, chagua mwenyewe yani katika watoto. Faridi Musa anacheza namba 10, kila mtu yuko vizuri. Hii Yanga sasa hivi yani liko bonge la kundi, lakini kila mtu mzuri. Kwa hiyo sisi sasa hivi hatutishi, sisi sasa hivi tunaenda tuna rais tumemchagua kwa kupiga kura unajua. Kwa hiyo sisi sasa hivi tumejipanga kabisa kisasa. Sisi hatuna rais wa heshima. Wala sisi hatuna uongozi ambao sasa hivi ushajiuzuru. Yaani uongozi hewa sisi hatuna hiyo. Sisi tuna uongozi uliokamilika. Na ndio maana Faisali unamuona yule pale. Ukija wewe ukisema kwamba unamtaka Faisali sawa, tunauza. Wala tuna shida.
Mama, turudi kwako. Inaonekana Simba kidogo kama papatu papatu hivi. Mtafute mtafute. Vipi nyinyi kwa upande wenu? Hili swala bado mnaridhia na kikosi cha Simba wanavyocheza?
Kwanza naweza kusema kwamba hata kuwasifia kwenyewe tushachoka. Maana utawasifia nini? Hata ukiojiwa hapo utaongea nini? Sababu unaangalia jinsi wanavyocheza, yani wachezaji si niseme kwamba hawako fit. Yani fitness hawako. Ukiangalia kocha wa viungo tulikuwa hatuna. Kocha wa makipa ndo kama hivyo. Kwa hiyo ni labda wanaweza kakaa vizuri kwa sababu kocha wa viungo kashakuja, wanaweza kakaa vizuri. Lakini kwa upande wangu mimi, alafu ukiangalia tunaenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa, itatusumbua.
Haji Sunday Manara alishawahi kuposti akasema pengine mnayemuona Kibu Dennis ni kama wawazime hivi Clement. Iko upande wenu imekaaje?
Sijakuelewa, mrudia tena hapo.
Haji Sunday Manara alishawahi kuposti akasema pengine mnayemuona Kibu Dennis ni kama wawazime hivi Clement. Iko upande wenu imekaaje?
Sijakuelewa, mrudia tena hapo.
Haji Sunday Manara pengine mnayemuona Kibu Dennis ni kama wawazime hivi Clement. Iko upande wenu imekaaje?
Sijakuelewa, mrudia tena hapo.
Haji Sunday Manara.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.